Kwa ujumla, ziara yangu katika machimbo haya ya North Mara ni sehemu ya ziara ambayo nimeanza kuifanya katika mkoa wa Mara, nikitembelea wilaya mbalimbali na vitega uchumi vilivyopo katika wilaya hizi. Sasa nimeanza na wilaya ya Tarime, kupata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali, na leo nimefika katika mgodi huu wa North Mara. Kuna mambo mengi tumejifunza na actually binafsi nimejifunza na kuyaelewa vizuri baada ya kufika katika machimbo haya. Huu ni uwekezaji mkubwa sana. Nasema it's one of the mega projects in Africa. Na manufaa ya uwekezaji huu kwa namna tulivyoelezwa ni makubwa kweli kweli, si kwa eneo la Nyamongo tu au Tarime, bali kwa nchi kwa ujumla. Na niweke wazi jambo moja ambalo si ajabu Watanzania wengi hawafahamu. Mradi huu wa North Mara sio wa mwekezaji peke yake. Serikali ya Tanzania nao ni wawekezaji humo, tuna share zetu. Sasa kwa siku za hapa karibuni pamekuwa na matukio ambayo mimi naweza nikasema yasiyo ya kupendeza, ya vijana wetu kuingia kwa nguvu kwenye mgodi, kufanya uharibifu na hata kukabiliana na vyombo vya dola kwa mapanga. Mambo hayo hayapendezi. Sababu za kufanya hivyo zinaelezwa nyingi nyingi tu, lakini kwa ujumla ni mambo ambayo hayapendezi. Okay, serikali tumeweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba hayo mambo yanakoma ili kumwezesha mzabuni, sio mzabuni, sorry, mwekezaji kuendelea na uzalishaji ambao umekuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu kama nilivyotangulia kusema. Kuna mikakati ya muda mfupi na muda mrefu, yote itakuwa inaenda pamoja au tunachukua hatua sambamba. Tumeshaanza na mikakati ya muda mrefu, tumefanya vikao kadha kadha wa kadha kampuni hii, na leo ujio wangu ulikuwa umelenga pia kuzungumza mambo fulani fulani muhimu kwa ajili ya utekelezaji wa mkakati huo wa muda mrefu. Nisingependa kuuzungumzia sana hadi wakati wake utakapofika. Lakini tumekuwa na mikakati mingine ya muda mfupi kuhakikisha usalama wa machimbo haya, of course ikiwa ni pamoja na kuwataka sasa vijana wa maeneo haya kuacha tabia hiyo ya uvamizi wa mgodi. Waache, waiachie serikali nafasi na muda ili iweze kuja na mikakati ya kudumu, kwa maana ya sustainable solution to the problem. Wakiendelea na uvamizi, tutarudisha nguvu zetu kwenye kukabiliana nao na tunaweza tukachelewa kwenda kwenye ule mkakati wa kudumu. Mikakati mingine of course, kama hawatakuwa tayari, basi tunao vijana wetu shupavu kabisa, jeshi la polisi, ambao wako tayari basi kuhakikisha eneo hili linaendelea kuwa salama. Tusingependa sana kutumia hiyo nguvu, lakini wakitulazimisha itumike, sasa tutafanyaje? Itabidi tu itumike. Lakini chaguo la kipi kifanyike na lipi litumike, basi hilo bado tunaliacha kwao. Lakini serikali iko tayari kwa hali yoyote. Lakini niliweke wazi.
Zaidi ya hayo, of course wenyewe ni mashahidi. Mnaona kampuni hii uwekezaji wake ulivyojali mazingira, ulivyojali maeneo ambayo yanazunguka mgodi, na inaonyesha kwamba kadiri siku zinavyokwenda manufaa yataendelea kuwa makubwa na makubwa zaidi kwa Tanzania. Asanteni sana.
Asante.
Na mkuu, upo mkakati ambao.